Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na moja kati ya watu ambao ni wadaku huko mitandaoni, Juma Lokole. Juma Lokole bwana amesimamia ule ule msimamo wake baada ya kuzungumzia issue ya kujitoa kwa msanii Country Boy Country Wizzy. This time around bwana ameibuka tena na issue nyingine ya kwamba amesimamia swala lile lile kwamba kwa sababu mara ya kwanza alivyozungumzia issue ya kujitoa kwa Country Boy akasema pia vile vile Cheed pamoja na Killy watajitoa, lakini tumeona kwamba Killy ameshatoa ngoma tena na Harmonize. Baada ya kujitoa Country Boy, Killy ametoa ngoma na Harmonize ya Ni Wewe video ambayo imepokelewa vizuri, inafanya vizuri mpaka sasa hivi katika ngoma ambazo zimefanya vizuri zaidi Januari hii. So far ni kwamba ngoma ya Cheed ya Killy ya Ni Wewe featuring Harmonize ndiyo inayotrend zaidi na ngoma ambayo imepokelewa vizuri zaidi hapa Bongo. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile ni kwamba Killy pamoja na kuna huu usemi ambao alizungumza Juma Lokole kwamba Killy pamoja na Cheed watajitoa, lakini mpaka sasa hivi tunavyoangalia tunaona kwamba Cheed hana mpango wa kujitoa kwa sababu hivi karibuni tu na yeye pia ametangaza anaachia ngoma nyingine akiwa bado yuko katika usimamizi wa lebo hiyo hiyo ya Konde Gang. So Juma bwana amezungumza na moja kati ya vyombo vya habari, amedai bado mbona tunaona kwa ameulizwa swali kwamba mbona bado tunaona kina Killy pamoja na Cheed wanaendelea kutoa kazi wakiwa Konde Gang na wala vile vitu ambavyo alivizungumza yeye hakuna hata ishara ya kutokea. Juma Lokole amejitetea hivi.
Wawili pia watatoka, wapo njiani. Yaani hii nakupa hifadhi, wako njiani. Kama si mwezi huu, si ndio mwaka umeanza? Kama si mwezi huu, wakifika mwezi wa 6 wale, njoo chome gari yangu moto.
So hicho ndo kitu ambacho Juma Lokole amesema kwamba Cheed pamoja na Killy bwana hawatofika hata mwezi wa sita, wako njiani kujitoa mara baada tu ya Konde Boy, mara tu baada ya Country kujitoa pale. Sasa Karim Mastori ameposti akasema bwana Juma utasutwa, unaongea sana. Harmonize na kina Cheed na kina Cheed na Killy wasipotoka huo mwezi wa sita, tunateketeza kweli hiyo gari. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hili? Unahisi kwamba ni kweli au Juma anaongea tu from nowhere? Weka maoni yako katika comment section, pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.